Siri ya ufunguo ni moja. Mtu yoyote akishaushika ufunguo, wedha yeye ni mwenye haki ama sio mwenye haki, milango itamfungukia. Kwani unafikiri mwizi anaibaje? Anao ufunguo, anafungua, anapola. Kwani unafikiri kwa nini Biblia imemtaja shetani kama mwizi? Maana mwivi haji isipokuwa kufanya nini? Kuharibu, kunyang'anya na kuchinja na kufanya. Mpaka anakuja kuiba shetani, manake he has a key. Shetani anapokuja kufungua, anakuja na ufunguo. Utasema mtumishi, imekaaje? Jamani, hamjawahi kuona washirikina, wachawi wanahamisha mvua? Wanapata wapi uhalali wa kuiba cha Mungu? Watu wangapi wanaoamini kwamba mtu kurogwa mpaka awe na dhambi au kupatwa na mapepo? Watu wangapi wanaamini kwamba ni dhambi ndio inafanya mtu awe na mapepo? Lakini let me ask you, haujawahi kuona watoto wamerogeka? Maanake shetani amefanya stealing, ameiba. Kapata wapi uhalali? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ufunguo uliotakiwa kuwa nao wewe, wao wanao. Kwa hiyo wao wanatumia damu za wanyama and they steal. Wewe una damu iliyo bora kuliko damu zote na una damu ya Yesu na bado wanakunyanyasa na kukunyoosha. Umesahau kwamba damu ulionayo ya Yesu ni ufunguo, na chochote unachoweza kutaka kufungua kinafunguka. Haleluya!